Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Alfatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Unawaambiaje wanawake kwa kumalizia tuende nukta nyingine?
Mimi nadhani mwanamke anapojua sehemu yake kwenye ndoa, mimi ni mke na natakiwa kusimama kwenye nafasi yangu, afanye kile ambacho natakiwa kufanya kwa mume, na ikitokezea hitilafu kama hiyo, mume kuchepuka, yeye ni kumwombea dua, kwa sababu ukiwa unafanya wajibu wako kama mke ipasavyo, unafanya kile unachotakiwa kwa mume inavyotakiwa, ibakie tu ni tabia yake, ni wewe kumrudia Mungu ukamwombea dua, kwa sababu inakuwa ni ibilisi amemvaa kiasi cha kwamba hawezi kuona ninachokifanya ni sawa au sio sawa.
Asante sana. Wanaume tumemilikishwa katika majukumu yetu, ni lazima tupambane ili wake zetu wapate chakula. Lakini siku hizi tunaona kwa baadhi ya wanaume shughuli za mihangaiko wamezivaa akina mama. Ukienda mabandarini kina mama wapo, ukienda masokoni kina mama wapo, utapishana kabisa yani.
Masoko.
Utasema labda mwanaume mwenzako wakaika sana hata kuliko hata wanaume. Kila utapokwenda, ukienda huko baharini huko unakuta usiku na mchana maskini wanalima mwani, wanateseka, wanahangaika, wanalala kwenye vituo vya mabasi kina mama. Lakini kina baba ukienda kumkuta mume wake yupo kwenye karata anasema nasafiri, nasafiri, yuko pale pale. Utaona ta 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 yuko kwenye geti. Lakini ukikata kona unamwona mkewe kabeba kuni, kabeba maji, kabeba na kitoto mgongoni, yeye hana habari kubwa, atajipiga mie koplo, mie koplo. Yeye anajua kuongeza pasipo kuwapa huduma. Sheikh, hii ni dhulma kiasi gani sisi wanaume kuwaachia wanawake ndio wabebe majukumu? Ukiacha swala la kusaidiana kwenye vitu vidogo vidogo, lakini kuwaachia kabisa, na wenda akadai chakula, kwani huwezi kutafuta wewe? Huwezi kujishughulisha wewe? Wakati yeye yupo kwenye mabanda ya mpira, yupo barazani akisengenya watu, akiangalia wanaopita, uzuri wa paka mkia, uzuri wa paka mkia, yeye yupo kwa ajili ya shughuli hizo. Karibu sana.
Naam. Asante sana. Uislamu umegawanya majukumu.
Naam.
The scope of accountability, mipaka ya uwajibikaji katika maisha ya ndoa.
Naam.
Uislamu umemwajibisha mwanamume kisheria kwamba yeye ndio ana dhamana ya chakula cha familia, mavazi ya familia, mahala pa kulala pamoja na matibabu.
Naam. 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 Naam.
Moja ya eneo la kuuchuma moyo wa mke ni kumtimizia haya ili mke aone kwamba ana mtu sahihi aliyemtoa kwa wazazi wake. Sasa lile gepo la wazee wake analibeba yeye.
Naam.
Kinachoongezeka tu kwamba alichokuwa nakikosa kwao ni tendo la ndoa, ndicho kinaongezeka huku, lakini vingine vyote anavipata.
Naam.
Sasa wanawake wanatarajia haya. Hali imekuwa tofauti.
Mwanamke anapoongezewa mzigo, anapobebeshwa jukumu la kwanza kuyaendea majukumu ya mwanamume, mwanamke huyu anakufa kihisia. Moyo unaanza kuingia vizuizi, alafu anajiuliza inakuwaje? Unamkuta mwanamke mwingine ni mjamzito, yani kabeba ujauzito alafu anabeba na tenga juu. Huku ni kumtesa na kumdhalilisha mtoto wa kike na ni dhulma. Qala Allahu Ta'ala, liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi. Allah anasema kila mwenye majukumu awajibike kiasi cha majukumu yake. Wanaume tumewajibishwa kisheria tuweze kubeba mahitaji ya familia. Kwa hivyo ili mke aweze kuwa na hisia katika mahusiano ni pale atakapokuwa anakidhiwa mahitaji yake, na hili liko wazi. Qur'ani imeweka wanawake, ajira ya mke kuwepo nyumbani kumwangalia mume, kuangalia watoto ni ajira tosha kabisa. Yaani inamtosha kabisa mwanamke atulie nyumbani. Kwa hivyo wanawake sasa watakapotoka kuna mambo mengi yataharibika, malezi ya watoto, uangalizi, hata mke kukaa kukufikiria mume, kufikiria ubunifu, kujiongeza kwa ajili yako, kukubadilishia mapishi, hawezi, amemalizwa huyo. Mwanamke kimaumbile, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja jahiliyati alula wa aqimna as-sala wa atina az-zaka wa ati'na Allah wa rasula. Wanawake watulie majumbani na wasitoke isipokuwa kwa dharura. Dharura nini? Sheria imeangalia kuna baadhi ya wanawake hawana waume, au wanaweza kuwa na waume lakini waume wamepata breakdown, wanaumwa, pata ajali.
Ndio. Naam.
Hapo mwanamke sasa kwa dharura hii anaweza akatoka, lakini leo kubakia ndani wanawake ni dharura. Tumebadilisha kanuni, ndio maana sasa inazalika mengi kutokana na hili. Kwa hivyo wanaume, hebu tubebe majukumu yetu ili tuingize thamani, tuingize ladha ya hisia kwenye mioyo ya wanawake. Mwanamke anapoletewa kitu, anapoletewa, anapolishwa, anapata hisia kali ya kuona mume wangu ni mtu muhimu, amebeba mimi, amenibeba tumbo langu, ameubeba mwili wangu, kila kitu changu. Mwanamke anajivunia, tofauti na wanaume mizigo ambao yani inauma sana. Unaweza ukamuuliza sasa mwenzetu atuambie wanaumia kiasi gani kubeba majukumu ambayo hawakupaswa kubebeshwa.
Lakini tu kabla kwenda kwake niongeze kile ambacho unachomlisha mke wako ni sadaka.
La. Naam.
Somo mtoto.
Sijui ndo fashion ambayo ipo sasa hivi, lakini naona asilimia kubwa ya wanaume ni mapedeje, sijui tuseme Mario, sijui tuwaiteje, yani kilugha
Kuchumiwa.
Vinasti.
maana wanapenda sana mtelezo, naweza tukasema. Yani tunaambiwa unapofungishwa ndoa, unaambiwa kwamba utamlisha na utamvisha kwa mujibu wa kipato chako. Mi naamini hivyo.
Naam.
Huwezi kupewa majukumu ambayo wewe mwenyewe huyamudu, kwa sababu mpaka ukaenda ukataka kumwoa mtoto wa mtu, maana umejidhatiti, mimi naweza kumhudumia kutokana na kipato changu.
Naam.
Iweje mambo yaje kubadilika mbele kwa sababu tu nahisi mimi siwezi kufanya hichi kitu? Kuna wanaume wengine saba wamezungumzwa ambao hawataki kazi, lakini kuna wanaume ambao wana kazi na wana pesa, lakini hawasaidii familia zao, na majukumu yote anaachiwa mke.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu akili yake inavyompa, mke wangu amenizidi kipato, kwa hiyo anaweza kumudu hizi zote shughuli za humu ndani, na mimi pesa yangu ina kazi nyingine. Kwani mimi si ndio nimemruhusu afanye kazi? Kwa nini sasa pesa yake isinifai? Lakini wakati mwingine sisi wanawake na huruma zetu zinatuponza. Ikiwa leo utamsaidia, yeye anaona hapo panabonyea, ngoja mimi nini kabisa, na kesho atakwambia hana, na kesho unajitahamaki, vitu vyote vinakuelemea wewe. Inatumiza kiasi gani? Kwanza mwanamke atachelewa sana kufanya malengo yake. Kama alikuwa na plan labda kutokana na ajira yangu hii ama kipato changu hichi nifungue biashara ama nijenge ama ninunue gari ama nisaidie nyumbani kwetu ama nimsaidie mtu wa ndugu yangu, yani ana malengo mengi mbali na kuwa wewe ambaye umempachika nayo. Ile itamchelewesha yeye kufika, lakini pia itampunguzia mapenzi, kwa sababu atahisi mimi naweza kujifanyia kila kitu, mume ni wa nini? Wanadaiwa talaka kila siku. Na wengine wanakuwa ni wanaume ambao hawahudumii chochote.
Lakini wivu 100%. Wivu uende sambamba na kuhudumia. Sio wewe una wivu mwanamke yani hakuna kitu chochote ambacho yeye kitamfanya ajisikie kwamba mimi mume wangu ananionea wivu kwa sababu ananifanyia 1 2 3. Lakini mwanamke anapata power zaidi ikiwa anafanya kila kitu mwenyewe. Hakuhitaji wewe, anahitaji mashine tu ya wewe. Kwa hiyo anahisi uwepo wako wewe haumuongezei kitu chochote, mashine anaweza akaipata sehemu yoyote. Kwa hiyo anahisi mimi naweza kumudu maisha yangu. Kwa hiyo inaweza ikampunguzia mapenzi kiasi kwamba ndoa zinapelekea kuvunjika kwa tabia kama hizi. Wanawake sasa hivi tumeamka kiasi kwamba mambo mengi tunaweza kufanya. Yale ambayo mtu anahisi ni magumu, lakini mwanamke anaweza kufanya kutokana na kukomazwa kiakili. Wanaume wanatukomaza hata kazi ambayo hukuifikiria kuifanya inabidi uifanye just wewe mwenyewe uweze kujikimu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatuumiza na ni vitu ambavyo vinatueffect na ni vitu ambavyo vinatujenga kiasi fulani, lakini vinaharibu baadaye. Kwa sababu wanaume waliozungumzwa kuwa wanaweza kumudu familia zao, basi na wasimame kwenye majukumu yao. Na sisi wanawake, nitawaambia wanawake wasiotosheka, kwenu hamna hata baskeli, unamlazimisha mume afanye kitu ambacho unakiona tu kwa mtu, yani anacho fulani, shogangu anaye make na gari na mimi ninunulie gari. Wakati mwingine bajeti yake haimruhusu. Kwa hiyo hii isikuletee wewe kuwa lazima mume akutimizie kama unavyotaka wewe, wakati sio nje, sio yani sio ndani ya makubaliano yenu. Kwa hiyo kuna vitu ikiwa vitatokezea vinaweza kurekebishika, hasa hili wanaume wasimame kwenye misingi yao kuwa wao ni majukumu yao kufanya kwenye familia. Kama ni kumlisha mwanamke, kama ni kumvisha, kama ni kuhakikisha amepata sehemu nzuri ya kulala, kushughulikia watoto, yale ni majukumu. Ikiwa atakusaidia ni sadaka.
Wanawake ni amana ambao tulikubali kuibeba, basi na tuna wajibu mkubwa sana kuweza kuhakikisha majukumu yetu yanabakia kuwa ya kwetu, na wao ili wawe na ufanisi katika yale mengi ambayo tunaolalamikia, basi sisi kuweza kufanya majukumu yetu, nao watafanya kwao kwa ufanisi, na hatimaye kila abiria atateremshwa kunako kituo chake. Sasa tuelekee sasa, tuangalie sasa heka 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 za ukewenza. Ni sehemu ya maisha ya kila siku, lakini tunaziona heka heka kwa maana ya heka heka. Karibu mwalimu.
Naam, asante. Qala Allah Ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum an la ta'dilu fawahida. Allah anasema katika Qur'ani, basi na waoeni wanawake kwa mujibu wa sifa zenye kuwavutia, wawili, watatu, wanne. Na ikiwa hamjajipanga, mkihofia mtashindwa kusimamisha mipaka ya uadilifu nyie wanaume, basi salama yenu bakieni na mke huyo mmoja, wakati mnakusanya nguvu ya nini? Uadilifu. Kwa hivyo aya hii imekuja kuturuhusu wanaume tuoe mke zaidi ya mmoja, lakini pia tumekuja kuruhusiwa tuoe watu tunaowapenda.
Naam.
Usiwe usiyempenda, utamkinai, utamtia visababu, utamtafuta visababu. Lakini idadi ya kuoa mwisho wa nne. Jambo la mwisho, msingi wa kuingia kwenye ndoa hii ni uadilifu. Sasa tukiendelea na darasa letu ambalo tunaendelea nalo kwamba Uislamu umeruhusu haya mambo, lakini kinachoonekana uendeaji wa ruksa hii umekuwa mwiba sana kwa baadhi ya wahusika. Tunaona sasa heka heka zimekuwa yani mpaka zinatisha, watu wanaogopa. Kwa hiyo wanaume tunaonekana kuna mambo ambayo wanawake wanatulalamikia. Tunahitaji hebu tutafute ni kiasi gani wanawake wanaumia. Kwa mfano eneo la kwanza, kuna baadhi ya wanaume tukiingia kwenye huu ukewenza tuna tabia ya kuwadhalilisha hawa wakiwa waliotangulia kuolewa. Kwa huyo mpya ajaye akiambiwa kasoro, mimi nakuoa kwa kuwa mke wangu ni gogo, alijitingishi bakuli ya maharage, mtowezaji mmoja. Unaona? Sasa haya maneno yatakuja kuiwinda hiyo ndoa itakayokuja. Huyo mke anayekuja upya anajua kwamba dada na madhaifu haya, jambo ambalo baya sana, hatari sana kwa mahusiano, kwa afya ya ndoa. Lakini wengine wakitoka kwa staili, wengine wanakuja kivingine. Kuna baadhi ya wanaume tunaenda kwenye ukiweza kwa sababu ya ushawishi wa mitaani.
Utakaje na mke mmoja kama mamako bwana? Unaona? Kwa hiyo mtu anaona watu wananicheka, ngoja na mimi nioe. Lakini anakwenda kuoa aliyekuwa uwezo wa kumiliki mke zaidi ya mmoja hana. Kwa hiyo kuna hii tabia ya kuoa kimashindano, alafu mambo yanakuwa sio kwenye majumba. Huku ni kuleta fujo na kuifanya ruksa hii ionekane ni mwiba katika jamii. Wapo wengine wakati wanafanya maandalizi haya, zile pilikapilika zile zimekuwa kubwa kiasi ambacho muda mwingi sasa ndio yuko anaongea na mchumba, mara aende kwa mchumba, hadi huyu mke alikuwa kwenye ndoa anawaza namna hii, huyu hajaoa, je, akioa hali itakuwaje? Hizi heka heka hizi, unaona? Kwa hivyo haya yote yanakuja kuzalisha athari yake, inaleta maumivu na inaleta vitisho, unamfanya huyu mke aanze kupata hisia namna hii, trailer ili je, ikija picha kamili hali itakuwaje? Unaona? Kwa hivyo tunawafanya wanawake wapokee kwa namna tofauti sana ukiweza. Lakini kuna wanaume pia tunaudhoofisha ukiweza, heka heka, wengine wanaanza kuzini kabla ya kuoa, mpaka akigundua sasa labda akasikilizia au labda jambo limekaa vibaya, mke akaja juu, mimi nitasema, nitalianika hili jambo, ndio mimi analazimika atangaze ndoa. Unaona, jambo ambalo ndani ya miezi miwili mke anazaa. Ndoa gani? Mke anaolewa miezi miwili anajifungua. Kwa hivyo kuna baadhi ya wanaume tupo hivyo, baadhi ya wanaume tunaongeza, tuna tabia ya kuanza kwanza kuzini alafu ndio tuoe. Athari yake hii inakuja kumuumiza hata mke aliyekuwa ndani ya ndoa, lakini kidini pia haijakaa sawa. Uislamu umetukataza sisi kuzini, bali umetufungulia mlango wa ndoa wawili, watatu mpaka wanne. Ruksa inaendewaje? Hatuiendei ruksa kwa kipimo ambacho dini inatutaka. Lakini wengine, zipo namna nyingi za maumivu na athari ambazo zinapatikana kwenye hekaheka ya ukiwenza, kiasi ambacho ukiwenza inaonekana kama ni dude lisilopendeza kutamkwa kwenye jamii. Kuna mazingira ya wanaume wengine akishaongeza mke mwingine anatelekeza familia, hana zamu, hagawi zamu, amehamia kwa mke mdogo kipya kinyemi, huko ndiko anakotulia. Sasa huyu mke mwingine naye ana haki ya kupendwa, ana haki ya kuiwa zamu, zamu hapati, upendo hapati. Hii inakuwaje hii? Ndio unakuta baadhi ya wanawake hao waliotangulia kuolewa wana wasiwasi fukuto lao kwamba yakiingia mahusiano mapya huenda wao watakuwa used, watakuwa mitumba. Kwa hiyo lugha ya kuzungumza hawana, wanatumia lugha ya vitendo kuliko lugha ya ulimi, ya moyo. Wanaume wengi wamefeli kuisikia lugha ya moyo, wanasikia lugha ya nini? Ya ulimi. Unapomsikia mke anasema mimi ukioa tu talaka yangu weka mezani, mimi ukioa najiua. Hana maana hiyo. Hii ni lugha ya ulimi. Lugha ya moyo inasema hivi, wewe ukija kuongeza mke huenda mahusiano yatahamia kule. Kwa hiyo anatumia kutumia vitisho, ama mimi nitajiua, ama nitafanya nini. Sasa haya yanakuja nini? Ni namna hii ruksa tunavyoendea wanaume. Na kama tutachukua tahadhari tukayaendea mambo kwa kufuata utaratibu, ni kweli wao watalipuka, lakini ulipukaji wao utaenda alafu watashuka, kwa sababu watakuwa wanakuwa na mtazamo wa zaidi. Wakija kuona vile walivyofikiria sio, watashuka. Heka heka za ukiwenza zina sura nyingi. Jamii inapaswa ikae darasani iweze kuyajua haya, ili tusije tukasababisha maumivu ama Uislamu kusema vibaya ama mahusiano kwenye majumba baina ya mke yakawa nini yanayumba. Kwa hiyo nafikiri ni sehemu ya kuangalia.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako.
Kama umekosa kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Alfatah TV Online kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.